Naam, mpenzi msikilizaji, na hiki ndicho kilichotokea katika sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya simulizi yetu pendwa hii inayokwenda kwa jina la Abe Shemeji. Kelele za abiria ndani ya ndege wakiwa wanapita kila mtu kutafuta siti yake zilimfanya Ahmed ashindwe kuendelea kusimama eneo hilo kumhoji Florian ambaye alimkana kama Petro. Akachana naye na kurudi kwenye siti aliyopangia, ambapo hapo pembeni yake aliketi mwanamke wa Kichina. Dirishani alikaa mwanaume wa Kizungu amevaa miwani anasoma kitabu. Ghafla sura ya mpenzi wake Yusrat ikamjia kichwani, akamkumbuka na kukumbuka vitu vingi sana, hususan mpango mzima wa mapenzi na safari yao iliyojaa changamoto chungu nzima. Japokuwa aliamini fimbo ya mbali haiui nyoka, lakini alijipa moyo. Yusrati ataendelea kuwa mvumilivu na mwaminifu mno kama alivyomwahidi. Matukio yakawa yanapita kichwani kwake, akawa kama anaangalia sinema fulani ya Kihindi. Kilichomshtua katika dimbwi hilo la mawazo ni kipaza sauti nyororo kilichotoka kwenye spika kikiwataka abiria wote wafunge mikanda. Abiria wote wakawa bize kufunga mikanda yao. Hiyo haikutosha, wahudumu waliovalia sketi za rangi ya kijani na mashati meupe wakaanza kupita kukagua abiria mmoja baada ya mwingine ili kuhakikisha kama zoezi hilo limefanyika. Kila kitu kilivyokwenda sawa, matangazo yakaanza kurushwa namna ya kutumia parashuti na mitungi ya gesi endapo ndege italeta hitilafu. Hazikupita hata sekunde 3, taratibu ndege ikaanza kutembea. Kadri dakika zilivyozidi kwenda ndivyo ndege ilipozidi kuchanganya mwendo. Hatimaye ikaanza kutembea kwa kasi ya kimondo. Ilipofika kwenye barabara yake, kichwa kikaanza kuinuka, matairi yakaanza yakaachia ardhi ya Tanzania, kisha matairi ya nyuma yakafuata. Ikazidi kwenda juu angani, huko matairi yakaingia ndani, ikapotelea kwenye mawingu. Yalikuwa ni majonzi makubwa sana kwa Yusrati Suleimani. Moyo ulimuuma ajabu. Japokuwa alijaribu kujifariji, lakini hali ilikuwa ni ile ile. Akajipa moyo kwamba miaka miwili ni michache, lakini nafsi ilikataa kukubaliana na jambo hilo. Mbaya zaidi, masaa yalijivuta kwa mwendo wa kinyonga. Hilo ndilo lilimchanganya zaidi. Alibaki mpweke usiku. Alizoea kuongea na Ahmed, hiyo ikawa kama tabia sasa. Licha ya kutafakari hayo yote, alimwomba Mungu wake Ahmed afike nchini Malaysia salama. Siku hiyo usiku, siku ambayo Ahmed amesafiri, alikuwa kama kinda la ndege aliachwa na mama yake. Hakuwa na hamu ya kula chakula cha usiku. Hata mama yake alipomfuata na kumhitaji mezani wajumuike kwa pamoja, alitoa sababu ya kwamba anajisikia vibaya, hana hamu ya kula. Una malaria? Mama akamuuliza mwana huku akimgusa shingoni. Yusrati alikuwa chumbani amejifunika shuka tayari, hiyo inamaanisha kuandaa kulala. Hapana mama, niko sawa. Sasa shida nini? Nitakuwa tu sawa, lakini kwa sasa sijisikii kula. Basi tutakuachia chakula mezani uamke usiku ule. Sawa mama. Mama akatoka chumbani na kufunga mlango, akamwacha Yusrati katika dimbwi la mawazo tele. Sababu iliyomfanya asile ilikuwa ni moja tu. Ahmedi kitandani alijaribu kusaka usingizi, lakini zoezi hilo lilionekana kuwa gumu, kwani kitu usingizi kilikuwa ni adimu sana kupatikana usiku huo. Alitamani usiku huo asikie sauti ya Ahmedi akimwambia maneno matamu na mazuri na kumtakia usiku mwema. Mpaka saa 5 za usiku usingizi haukupatikana. Akaona bora apoteze muda wa kuchukua simu yake ili kutembelea mitandao ya kijamii kama Facebook na WhatsApp. Huko aliamini angefanya muda uende. Akazama Facebook na kuangalia picha mbalimbali. Alipotoka akafungua WhatsApp huko akawa online. Baada ya dakika moja alisikia ujumbe umeingia. Alipoangalia vizuri akagundua umetoka kwa Kasim, akaufungua. Bado hujalala? Ujumbe huu ulitoka kwa Kasim. Hapana. Usiku wote huu? Ndio. Lakini nataka kulala sasa hivi. Sijakuona airport leo. Ya. Sikuweza kuja, mama alikataa nitoke. Pole sana. Ahmed kaondoka, umebaki mpweke sana. Nitazoea tu. Sio rahisi lakini. Naelewa, lakini nitaweza. Nitakuwa nakupa kampani usijali. Asante. Najali, nataka tutoke next week nikutoe outing. Sitoweza.
Japokuwa alielewa ya kwamba kaka yake tayari yupo na Yusrati, lakini hilo hakujali. Alitaka ale naye sahani moja, japokuwa alijua kwa kufanya hivyo lilikuwa ni kosa kubwa sana. Ndio maana tangu asikie Ahmed yupo na Yusrati alijisikia vibaya na kuanza chuki za chini chini. Ndio maana siku hiyo usiku baada ya Ahmed kuondoka alitaka kutumia mwanya huo kupeleka majeshi yake kwa Yusrati. Msichana alitamani amvue nguo yake ya ndani. Ingekuwa kila msichana ana ama mwanamke akitembea na Kasim anamtoboa usoni, basi sura yake ingefanana na chandarua ama nyavu ya kuvulia samaki, kwani angekuwa na matobo mengi sana. Kasim katika maisha yake hakutaka kupenda starehe yake. Yeye siku zote ilikuwa ni mwanawake. Aliona ufahari kwa kuwachanganya kama karata. Sio siri, kama ingetokea ungemsikia namna anapotongoza, ungesema huyu ni mwanaume mwenye mapenzi yake, kumbe ni fisadi aliyejaa uzindiki mkubwa. Tabia hiyo haikujulikana kama karithi ama ana pepo la ngono, na ilikuwa ni lazima baada ya kufanya ngono na msichana mpya ajipongeze kidogo. Huyu nitampata tu. Mbio za sakafuni huishia ukingoni. Siku hiyo Kasim alijipa moyo akiapia kwamba ni lazima angemnasa Yusrati. Akiwa amemaliza kuchati na msichana huyo, akainua simu na kumtafuta demu wake anaitwa Monalisa Jafet. Akamtakia usiku mwema. Mbona hujalala Kasim? Monalisa aliuliza simuni. Wewe mbona hujalala? Hilo sio jibu lakini. Kasim, mbona siku hizi umebadilika sana? Nimekuwaje tena? Sikuelewi, haupo kama zamani. Kwani zamani ilikuwaje mwana? Nilikuwa kijani kibichi? Ulikuwa unanipenda. Usiku mwema, naomba nilale. Hiyo ndio ilikuwa tabia ya Kasim. Swala la kuanza kubembeleza mtoto wa kike lilimpita kushoto, hususani akiwa tayari kashaona nguo ya ndani. Alikata simu na kulala akitafakari njia mbalimbali na njia tofauti tofauti za kumnasa Yusrati. Licha ya Kasim kuendelea kumpigia simu usiku na kumsumbua akimtaka kimapenzi, lakini msimamo wake uliendelea kuwa pale pale. Kasim hakukoma, akazidi kutupa mawe na kumuimbisha kila nyimbo ili siku moja aje kuwa wake. Nia na madhumuni yake akiwa ni kumvua nguo yake ya ndani afanye naye ngono, lakini hilo lilionekana kuwa gumu. Yusrati alimchomolea akampiga mkwara akamwambia kama akiendeleza habari hizo zingefika kwa kaka yake. Hapo Kasim akazulia kidogo, sababu alijua ni kitu gani kingetokea endapo Ahmed angejua swala hilo. Mapenzi yao yalikuwa vile vile. Mawasiliano kati ya Ahmed na Yusrati yaliendelea kila siku akiwa nchini Malaysia. Alimpigia akatumia mtandao wa Skype. Usiku walikuwa wakiongea huku wakionana na kumisi Ahmed. Siku hiyo Yusrati alideka huku simu yake ikiwa juu, amelala chali, amejifunika na shuka, anamwona Ahmed simuni. Mi pia mama watoto. Miaka miwili ni mingi sana. Sio mingi bebi wangu. Ni mingi Ahmed. Naomba usinisaliti eti. Hilo usijali, ondoa shaka. Hujaona wadada wazuri kwa Ahmed? Hawajakuchanganya? Wapo, lakini hawakufikia hata kidogo. Kama ni gari kwako nimefunga break. Nakupenda sana Ahmed. Nimeamua kukuchagua wewe uje kuwa mume wangu. Sitaki mje kujuta baadaye. Kila ninachokifanya sasa hivi ni kwa ajili yetu. Ninakuahidi hilo. Nikirudi tu nitakuja kwenu kujitambulisha kwa wazazi wako wanijue. Kweli Ahmed? Yes baby. Baada ya maongezi hayo kuisha, ghafla wakaanzisha hadithi nyingine za mahaba. Ahmed akamgusia Yusrati kuhusu swala zima la tendo lililowaleta duniani. Usijali kuhusu hilo, hata mimi nina hamu sana kukutana nawe. I need to sex with you. Jinsi ya Yusrati alivyozungumza ilifanya mwili wa Ahmed usisimke ajabu. Hata siku moja hakuwahi kuona macho ya Yusrati kama yamelegea namna ile. Ikapelekea mpaka damu yake iende mbio. Karoti yake ikasimama wima. Blanketi alilojifunika likatona. Mbaya zaidi, mabega ya Yusrati yalikuwa nje. Shuka liliishia kifuani, hivyo ilimfanya Ahmed apagawe zaidi na rangi ya Yusrati ilimpagawisha. Ukizingatia hakuwahi hata kumpiga denda. Hiyo ndio ikampandisha mori zaidi. Same story here. Mi pia natamani. I'm hot. Sijui kwa nini love. Itakuwa ile movie ya Desperado niliyoangalia mchana. Huwa unafanya nini ukiwa hot baby? Naenda kuoga maji ya baridi. Sure.
Yeah, sure love. Naomba nitunzie please. Ukinisaliti nitaumia sana. Hilo pigia mstari. Kama niliweza kujitunza mwaka mmoja na nusu, kwa nini nishindwe hiyo mingine Ahmed? Niamini nakuamini. Masomo yameshaanza? Yes, tayari baby. Tushaanza kufanya research. Niombee nifanye vizuri, si unajua love. Kufaulu kwangu ni mafanikio yetu ya baadaye. Naamini hilo. Kila mtu alitumia imani yake kuamini ya kwamba ipo siku watafunga ndoa na kuishi ndani ya nyumba moja, wakitumia shuka moja, kisha baadaye wazae watoto. Yusrati awe mama, Ahmed awe baba. Maongezi yao kwa njia ya simu yalizidi kupamba moto kila usiku ukifika. Hakika walikuwa wenye furaha iliyozidi kifani. Kutoka kwa Ahmed kimapenzi haikufanya awe na alama kichwani ama kuwa na bango mgongoni. Wanaume waliendelea kumtongoza kila kukicha wakimgasi. Hakutaka kuelewa ya kwamba tayari ana mwanaume ambaye yupo nje ya nchi. Yupo nje ya nchi? Ndio, kuwa mwelewa. Sishakwambia sitaki, mbona mbishi? Nitumie lugha gani unielewe? Una uhakika gani kama hakuchiti? Sisi ni wanaume, unajua hatuwezi kukaa mbali bila kuchiti. Sio kwa Ahmed. Yeye huyo Ahmed mchungaji au mgonjwa? Au labda kama hana nguvu za kiume. Hapana, sio mchungaji wala sheikh. Basi jua una mwenzako kule, huo ndio ukweli mchungu. Asante, siku njema. Yusrati akakata simu, moyo wake ukachoma kama pasi. Wivu ukamkaba, maneno ya Dito yalimuumiza moyo. Akatingishwa. Siku hiyo hiyo usiku akaanza kumtolea mapovu Ahmed simuni. Yusrati, nisikilize. Nikusikilize nini? Mwanaume ndio mlipe? Tupoje? Huko mbali najua utapata mwanamke mwingine. Siwezi kufanya hivyo, niamini kwa hilo. Mwongo mkubwa. Kwanza nimekumbuka. Nimekumbuka nini? Nasikia na mwanamke huko Tanzania. Nataka kumuoa yeye. Kwani wanamjua? Yusrati, una nini? Unasikia unachokiongea kweli? Kwa hiyo mimi sijielewi. Sina maana hiyo. Kumbe una maana gani? Tuachane Ahmed, achana na mimi. Yusrati, una nini lakini? Unataka kujua nina nini? Na kuuliza unataka kujua nina nini? Kasim kaniambia kila kitu. Una mwanamke wako yupo Tanzania huko. Tena unataka kufunga naye ndoa. Unasemaje? Siku hiyo Yusrati alitibuka kama kiboko mtoni. Akabadilisha hali ya hewa. Akajikuta anaropoka vitu ambavyo hana uhakika navyo. Hakuwa yeye bali ni wivu ulimpeleka puta. Jambo hilo lilimuumiza sana Ahmed, hasa alivyokatishwa simu, yaani alivyokatiwa simu akitaka kujitetea. Wazazi wa Hajarati waliingia jijini Arusha saa 12 jioni na basi la kampuni ya Kilimanjaro. Japokuwa walichoka sana kutokana na basi hilo kusimamishwa njiani na askari wa usalama barabarani, lakini hawakutaka kupumzika, ili walazimu wachukue teksi ambayo iliwapeleka mpaka chuo cha Makumira. Kupotea hewani kwa binti yao takriban mwezi mzima kuliwafanya wafunge safari hiyo ndefu. Kwao binti yao alikuwa kila kitu. Japokuwa mzee Mpila alimnunia binti yake, lakini siku hiyo alikuwa mwenye shauku kubwa sana ya kujua ni nini tatizo. Hakutaka kuipa mawazo yake kipaumbele ya kwamba Hajarati katoroka na mwanaume aliyemtimua nyumbani kwake. Katika mtu aliyeonekana kuchanganyikiwa zaidi ni mama Hajarati. Muda wote machozi yalimlenga. Yeye alijua ni moja kwa moja itakuwa amekunywa sumu na safari hiyo lazima itakuwa amekufa tu. Japokuwa aliomba Mungu isiwe kama alivyofikiria. Yote umeyataka wewe. Mama alimtupia lawama njia nzima mumewe. Sio muda wa kulaumiana huu. Cha kufanya ni kujua ni wapi alipo. Si ajabu kabadili namba za simu tu. Angenipigia mimi. Waliendelea kuzozana huku wakielekea katika lango la chuo. Huko walishindwa kupata walimu kwani muda ulikuwa umekwenda tayari. Ilibidi siku inayofuata wadamke asubuhi na mapema ili kurejea tena chuoni. Kwao ilikuwa kazi ngumu kidogo kumpata binti yao sababu ya ukubwa wa chuo hiko kilichokuwa na wanafunzi wengi mno. Wakauliza mpaka ofisi ya utawala, wakakaribisha ofisini na kuketi kiti cha wageni. Naitwa Mr. Mpila. Namuulizia binti yangu anaitwa Hajarati. Kitendo cha kuzungumza hivyo kilimfanya Mr. Raymond Sakaya ashushe pumzi ndefu kidogo. Akawatizama wazazi hao wawili. Hebu subirini kidogo. Mmesema mnamuulizia nani? Hajarati Mpila. Yupo mwaka wa tatu? Ndio.
Chuoni hapa hayupo huu mwezi sasa na nusu. Kwa hiyo mmechukua maamuzi gani? Ilikuwa ni swali kutoka mzee Mpila. Hacheki. Sura amekunja akielekea jibu hilo. Lilimkera na kumfanya amtizame mwalimu huyo anajibu kirahisi namna hiyo. Tulimuulizia kwa wanafunzi wenzake, tulivyoona hayupo, tukadhani labda yupo nyumbani. Ukadhani labda, kwa hiyo uka assume tu atakuwa nyumbani. Ndiyo mzee. Una watoto? Ndiyo mzee. Ungekuwa wewe ndio mimi, ungefanya nini? Hivi una akili sawasawa? Au akili zako zipo matakoni? Ilikuwa ni swali lililoambatana na sauti kali ya hasira na tusi juu. Mkewe aliyeko pembeni alishaelewa ni kitu gani kipo mbioni kutokea, ndio maana akaingilia kati. Kwani unawafahamu marafiki zake? Mama akauliza kwa njia ya kumtoa mumewe kwenye laini. Ndiyo nao. Unaweza ukatuitia ili tuwaulize tu. Hakuna shaka. Sir Raymond Sakaya akasimama na kuanza kuzunguka huku na kule. Nia yake ilikuwa ni kumuulizia Amnei ni wapi alipo. Haikuchukua dakika hata mbili akatokeza akiwa na mwanafunzi huyo wa kike. Shikamoo, shikamoo. Amnei akasalimia huku akipeleka goti chini kidogo kwa adabu zote. Ilielekea Raymond alimuelezea kinagaubaga juu ya wageni hao waliofanya ziara ya kushtukiza ofisini kwake. Hajarati yuko wapi? Mzee Mpila bila kuitikia salamu akamdakia kwa swali. Sijui baba. Hujui? Ndio baba. Hebu kaa hapo nieleze vizuri. Hakukuwa na namna, ilibidi Amnei azungumze kila kitu kilichotokea mpaka Hajarati alipopotea, na mwisho akahitimisha alikuwa na mahusiano ya kijana anaitwa Florian Fredrick. Huyo naye hakuonekana hapo chuoni. Florian? Mzee Mpila alikumbuka jina hilo, akamtizama mkewe. Jibu alilopata ni kwamba ni lazima Hajarati katoroka vyovyote vile, atakuwa na Florian, lakini hakujua ni wapi alipo. Kilichofanyika hapo ni uongozi wa chuo hiko kuandika barua ipelekwe kituo cha polisi ili mchakato wa kumsaka Florian uanze mara moja. Nina mashaka naye. Kaniona ananifahamu yule. Have a feeling. Atatoboa siri, mambo yataharibika. Kwani alishukia wapi? Malaysia, Kuala Lumpur. Kuala Lumpur, yes sweetheart. Pale yupo King Kong, atamaliza kila kitu. Ngoja nimpigie simu. Okay darling. Florian hakuwa mwenye amani tena baada ya kuonana na Ahmed ndani ya ndege akiwa na Spora Travels wanaelekea nchini Israeli. Moyo wake ulikuwa mzito, ndio maana akashtaki kwa Spora ili wajue watafanya nini ili kumfunga mdomo. Kiufupi, mtandao wa Spora Travels ulikuwa na mkono mrefu kuliko serikali. Swala la kumkamata Ahmed ilikuwa ni sawa na kumshika kuku bandani ili achinjwe. Suluhisho lililopatikana ni moja tu, kutuma watu nchini Malaysia wamuue ili wamzibe mdomo mazima. Shobo za Ahmed zikawa zimemponza. Ni bora angekaa kimya ndani ya ndege kuliko kujifanya anamjua sana Florian Frederick. Mikakati ya mipango ya kumnasa Ahmed ilianza kusuka punde tu mtu anaitwa King Kong kuambiwa afanye hivyo. Mawasiliano baina ya Spora Travels pamoja na King Kong yalizidi kupamba moto kila siku iendayo kwa Mungu. Ilikuwa ni lazima King Kong atoe ripoti amefikia wapi na Ahmed anapatikana chuo gani. Suala hilo lilikuwa dogo sana kwa mtu kama King Kong kufahamu. Kwanza alijuana na watu wa uhamiaji pamoja na uwanja wa ndege Kuala Lumpur. Hivyo mgeni yote yule atakayeingia nchini humo akitaka kujua ni wapi anaishi kilikuwa ni kitendo cha dakika 0. Maana ikawa rahisi kwake kujua kwamba Ahmed Mohamed Kajeme anasoma chuo kikuu cha Malvern International University. Taarifa hizo alizipata kwa rafiki yake anayefanya kazi uhamiaji wa nchi hiyo, anayefahamika kwa jina la Ryan Danish. Kulikuwa kuna uwezekano mkubwa sana wa kutokujulikana ni wapi Ahmed anasoma kama kusingekuwa na taratibu za kuandika barua ya chuo na kuacha uhamiaji. Nitakupa fungu lako, nitakutumia Western Union. Shukrani. Siku hiyo alipopata taarifa hiyo Ahmed akamweleza Sipora Simoni kwamba mpango wao ulikuwa tayari umekamilika. Kilichotakiwa ni Ahmed kuchukuliwa na kuuawa. Msitumie nguvu, ndio protocol za kazi, si mnajua eh? Na kusikiliza madam. Shalom. Yupo huko? Hayupo. Trisha? Yupo London. Nani yupo? Yupo Sofia, Alicia na Nurin. Mwambie Nurin anipigie. Sawa madam.
Hapo hapo simu ikakatwa. Kilichompeleka nchini Malaysia kilikuwa ni masomo tu na si vinginevyo. Aliamini miaka miwili ilikuwa michache, lakini ingekuwa changamoto kwa upande mwingine kutokana na kutenganishwa na mpenzi wake Yusrati ambaye siku zote msichana huyo alimhesabia ndiye atakuja kuwa mkewe wa ndoa. Hakuacha kuzungumza kwenye simu kila siku usiku, ingawa umbali ndio ulikuwa changamoto kubwa, lakini mawasiliano yaliwekwa karibu. Masomo yake yalienda vizuri, alikuwa mwenye furaha na amani. Alichomshukuru Mungu, alipata rafiki anaitwa Ashrafu. Huyo alikuwa ni raia wa nchi hiyo Malaysia, mrefu kwenda hewani. Hakuwa mwenye mambo mengi kama wanafunzi wengine wenye mashauzi. Hiyo ndio sababu kubwa iliyomfanya Ahmed atokee kuzipenda tabia zake. Wakawa kila siku wanaambatana pamoja, urafiki wao ukawa kwa kasi, wakawa kama ndugu. Tatizo la Ahmed ilikuwa ni Ashrafu. Alidhalilika. Hali kadhalika kwa Ashrafu, ndio maana hata siku ambayo Ahmed amegombana simuni na Yusrati akamshirikisha Ashrafu ili amwombe ushauri afanye kitu gani. Kwani ilikuwaje? Ashrafu akauliza siku hiyo wakiwa kwenye mgahawa wa Chicago Bulls katikati ya jiji la Kuala Lumpur mkabala na jengo la Aladi Mall. Ana hasira za karibu tu. Ndio inavyokuwaga. Hasa kwa mtu anayekupenda rafiki yangu. Hata mimi wake zangu wapo hivyo hivyo tu. Ashrafu, una mke? Ahmed akauliza kwa mshangao. Ilielekea habari hiyo ilikuwa mpya kwake, kwani tangu afahamiane hakuwahi kusikia kitu kama hicho. Sio nina mke, nina wake. Acha utani. Huo ndio kweli, nina wake wanne. Ha? Ndio nasikia leo. Wapo wapi? Oma ni mmoja, mwingine Dubai, lakini waliobaki hapo hapo Kuala Lumpur. Sasa unawezaje kuwamudu wote hao? Kila kitu kinawezekana rafiki yangu, na amudu, lakini kuna mawasiliano ndio wakorofi sana. Wana hasira. Lakini kuna wawili ndio wakorofi sana, wana hasira za karibu. Unajua, ngoja nikupe siri moja. Unajua kwa nini wazazi wetu walidumu kwenye ndoa zao? Hapana, sijui ni kwa nini. Unajua katika ndoa ama mahusiano lazima mmoja ajifanye fala. Na maana gani? Nina maana kwamba mmoja awe mnyenyekevu, wote mkiwa wakorofi hamtodumu. Ndio maana mpaka leo nipo na wake zangu, huu mwaka wa 5 sasa. Kuna kitu nimejifunza. Asante kwa kujifunza. Endelea kumwomba msamaha shemeji, usijali kwa hilo. Lakini hata kama mimi nina hasira zangu za karibu mno. Lakini hata mimi nina hasira zangu za karibu mno. Usiwe hivyo. Siku hiyo Ahmed alijifunza kitu kutoka kwa rafiki yake Ashraf. Kiukweli alikuwa tayari amesusa na aliapia kutomtafuta tena Yusrati simuni. Hiyo ni baada ya kuomba msamaha kila siku bila mafanikio. Siku hiyo usiku akapiga simu mara 10 lakini haikupokelewa. Akaamua kuandika ujumbe mrefu sana wa kuomba msamaha na kuongeza maneno matamu. Siku iliyofuata akafanya hivyo bila kukoma. Siku ya tatu akarudia tena. Siku ya nne mchana akiwa darasani simu yake ikaingia ujumbe mfupi. Alipofungua na kuangalia hakuamini macho yake kama ujumbe huo ulitoka kwa Yusrati. Ilikuwa kidogo apige kelele kwa furaha. Alichofanya ni kufunika laptop yake na kutoka nje. Huko hakutaka kujibu message bali alinunua vocha ya pesa nyingi akaweka kwenye simu na kupiga direct. Kitendo cha kusikia simu ya Yusrati mapigo yake ya moyo yakapiga kwa nguvu. Naomba nisamehe Ahmed. Zilikuwa ni hasira mpenzi wangu. Nakupenda sana. Naomba nivumilie, nina panic mapema hasa kwa mtu ambaye ninampenda. Isitoshe, sitaki kukupoteza. Yusrati. Simu hapo hapo akakatika. Alipoangalia akagundua kwamba vocha imeisha. Akarudi tena dukani na kununua, akaweka simuni na kupiga tena. Mazungumzo yakaanza upya lakini hawakumaliza. Ahmed akaweka tena vocha. Baadaye akapata jibu kwamba hata angeweka vocha shilingi milioni 1 kwenye simu wasingeweza kumaliza mazungumzo yao. Alichofanya ni kurudi darasani, akachukua begi lake pamoja na laptop akatoka nje ili aende hosteli, huku aliamini angezungumza na Yusrati kutumia mtandao wa Skype kama wafanyavyo. Kichwani kwake alitafakari vitu vingi sana. Bado hakuamini kama ametoka kuzungumza na Yusrati muda mchache uliopita. Wakati mwingine tukio hilo alichukulia kama ndoto. Akazidi kutembea kwa kasi na hatua mbalimbali bila kuangalia mbele. Akashtukia amepigwa na kikumbo. Vitabu alivyovishika mkononi kwake vikadondoka chini. Akainua shingo juu yake ili ajue ni mwanaharamu gani huyo kampiga kikumbo namna hiyo. I'm so sorry. Sauti nyororo na laini ikamfanya Ahmed apunguze jaziba kidogo. Mbele yake alisimama mwanamke mrembo, mrefu kiasi kwenda hewani.
yani American hate. Japokuwa alitaka kutoa tusi, lakini ilibidi ashushe pumzi ndefu kidogo. Akameza fundo moja zito la mate. I'm so sorry once again. I didn't spot you coming. Yani nisamehe sikukuona unakuja. Japokuwa alikuwa ni mwanamke mwenye asili ya Kiarabu, lakini alizungumza lafudhi ya Kizungu kwa mbali. Ahmed alishindwa kujibu chochote. Alibaki kumwangalia na kushindwa kuelewa ni kwa nini hali hiyo ilitokea ghafla. Mwanamke huyo alizidi kuomba msamaha huku akiinama chini na kuokota vitabu vya Ahmed. Akazidi kuomba msamaha kwa mara nyingine. It's okay. Usijali, Ahmed akajibu. Mwanamke huyo akasimama wima. Hapo ndipo Ahmed akapata kumwona vizuri. Kuanzia juu mpaka chini, suruali ya jeans aliyoivaa ilimchora vizuri, vibunduki vikawa vimeonekana kwa pembeni, yani hips. Juu alivaa tisheti nyeusi iliyoandikwa kwa maandishi makubwa stori za kwai. Utuli aliojipulizia ulifanya hali ya hewa iwe nzuri mno. Call me Nurini. Mwanamke huyo mrembo baada ya utambulisho huo akatoa mkono na kumpa Ahmed ambaye bado alikuwa anatumbua macho yake akimthaminisha Nurini. I'm Ahmed. Nice to meet you. Yaani nafurahi kwa kukufahamu. Baada ya utambulisho huo Ahmed akaondoka zake mpaka hostel ambapo huko alianza kuzungumza na Yusrati wake. Siku hiyo moyo wake ulijawa na furaha ajabu. Siku zikasogea kama kawaida. Kitu kilichokuwa kinamshangaza ni jinsi mwanamke anaitwa Nurin alivyomzoea kwa kasi. Ilikuwa kila anapokwenda ni lazima akutane naye. Ahmed, umekuja kufanya nini huko? Siku hiyo Nurin aliuliza baada ya kukutana na Ahmed mjini Ampang Jaya, nje kidogo na mji wa Kuala Lumpur. Nimekuja kumalizia research. Research? Wow, nimependa sana. Hii ndio mitaa yangu. Umekuja na nani? Niko mwenyewe. Karibu sana. Halafu naelekea sio kabisa mwenyeji wa huku. Nurini akaanza kumsaili Ahmed taratibu, akitaka kujua ni wapi alipotokea. Alikuwa mwenye kila sababu ya kuhoji sababu ya Kiingereza alichokuwa anazungumza Ahmed. Hilo halikuwa tatizo. Ahmed akafunguka na kusema ni Mtanzania. Akaenda mbali zaidi na kutaja mpaka kabila na kijiji anachotokea. Kuanzia siku hiyo Ahmed na Nurini wakawa marafiki. Nitakuwa mwenyeji wako huko, Nurini akasema huku akiacha tabasamu mwanana. Mwanamke huyo alikuwa mwenye macho madogo ya Kichina, mashavu makubwa kiasi, alikuwa ni mrembo kweli kweli. Mji wa Beijing ulikuwa kimya sana. Hiyo ilitokana na baridi kuwa kali msimu huo. Ikawalazimu mpaka wa China kujifungia usiku na kuwasha hita ili wapambane na baridi. Ndio maana hata uwanja wa ndege wa Zhangjiakou ulikuwa kimya usiku huo. Nje ya lango walisimama wanaume watatu, wawili wa Afrika, mmoja Mchina. Wote walikuwa wamevalia suti pamoja na masweta ya baridi. Moha Shewa saa. Mchina aliyekuwa kushoto kwa mfupi kiasi, mwenye nywele nyeupe, kwa mbali alimuuliza mtu aliyekuwa pembeni. Alikitumia Kiswahili kibovu akimaanisha mbona wanachelewa sana, watafika muda sio mrefu. Muhahu ikuwa lala sema kama hana biashara. Mchina huyo alilazimisha Kiswahili na kuzidi kukiharibu. Wanakuja, usijali bwana. Dakika 10 baadaye abiria wakaanza kutoka mmoja baada ya mwingine. Akatokeza mwanamke mmoja wa kizungu aliyenyoa kipara kabisa. Akafuata na kuwasalimia wote. Deal done. We should wait. Kila kitu kipo sawa, tunatakiwa kusubiri. Nusu saa baadaye wakaitwa pembeni na askari ambapo walizungumza kwa sauti ya chini. Askari akapewa pesa ambapo aliondoka naye mpaka sehemu maalumu ilipokuwa jeneza likafunguliwa. Wote wakatupa macho ndani ya jeneza, wakamwona msichana amelala ndani yake kama maiti. Wakatizamana na kutoa tabasamu. Hiyo ilimaanisha tayari mzigo wao wa madawa ya kulevya umeingia nchini China. Kilichotakiwa ni jeneza kutolewa eneo hilo mpaka Bangkok. Huko ndipo mzigo upakuliwe, kisha Hajarati auawe sababu hakuwa tena na kazi naye. Hajarati hakuelewa lolote linaloendelea ulimwenguni. Sindano ya nusu kaputi aliyochomwa ilikuwa bado kwenye damu, hakutofautishwa na maiti. Naam, basi ikawa hivyo. Yes baby. Oh fuck me. Hadi, yes, lick me on my chest, touch my nipples.
Like that. Kiss me. Sauti zilitoka hapo ilikuwa ni wazi kabisa kama watu hao walikuwa wanacheza michezo ya kibababa. Miguno ilikuwa mikubwa. Ahmed alikuwa ametumbua macho yake kama mjusi aliyebana na mlango, amepigwa na butwaa. Mbele ya kioo kikubwa cha television alimwona mwanamke wa kizungu akiinamishwa kwenye sinki anapiga kelele, ingawa hakuelewa sauti hiyo ni kweli ama ipo kazini, kwani wacheza movie kama hizo hulamba mkwanja mrefu sana. Baada ya hapo alitamani kusema abadilishe sinema, lakini mdomo wake ulikuwa kama umepiga ganzi hivi. Kila kitu katika mwili wake kikashindwa kutoa maamuzi haraka, isipokuwa kichwa kidogo ndicho kilichokuwa kimesimama dede. Nurini aliliona hilo na mtego wake aliamini tayari umefanikiwa. Akajisogeza karibu na Ahmed ili ampagawishe zaidi. Akamshika shingoni kwa kiasi ya umeme, akamvaa mdomoni na kuanza kumlaza chali. Ulisema jina lake nani? Florian Fredrick. Florian Fredrick, ndio. Kwa muda gani walikuwa na mahusiano na Hajirati Mpila? Almost zaidi ya miezi 5. Okay, hawakuwahi kugombana hata siku moja? Hata siku moja ndio nini? Walishawahi kugombana ama waliwahi kugombana? Hapana, hawajawahi. Unapajua alipokuwa anaishi Florian? Ndio. Unaweza ukatupeleka? Ndio, naweza. Haya, twende. Makachero kutoka jeshi la polisi zaidi ya 9 walimwaga katika chuo cha Makomera. Mzee Mpila hakukubali hata kidogo, aliapia kuwa Mungu wake ni lazima binti yake apatikane hata kama alitoroka. Ndio maana akaenda kutoa taarifa polisi ili msako huo uanze mara moja. Polisi wakaingia kazini wakianza na mahojiano na wanafunzi. Siku hiyo Amnei alimwagia mvua ya maswali. Akashikwa na hofu sababu alijua nini maana ya kusaidia polisi, ndio maana akapata kitete. Afande, naweza kwenda? Amnei akahoji baada ya kufika alipokuwa analala Florian. Kwenda wapi? Hosteli, naenda kupika. Hapana, huwezi kwenda. Mahojiano yaliendelea na mtu wa pili kuhojiwa alikuwa ni Julius Kisaki. Majibu yake hayakuwa na mshiko, yaani hayakuwa na mashiko, ilibidi ataje hoteli aliyokuwa mara ya mwisho Florian. Mguu kwa mguu akaongozana mpaka kwa mhudumu ambaye na yeye alihojiwa. Wewe mwanamke, usicheleweshe, fanya haraka, tuna mambo mengi ya kufanya, hatuja kuuza nyago hapa. Kachero mmoja alizungumza kwa hasira baada ya kumuona dada wa mapokezi anambwela, mara ashike kile mara aache. Hiyo ilitokana tu na hofu kumtanda. Nimekuuliza tarehe 13 alikuwa nani zamu? Polisi akahoji tena. Pembeni alisimama meneja wa hoteli. Waliopata tarehe wakaingia kwenye kamera aina ya CCTV. Wakachunguza vizuri zaidi. Kuna mwanaume walimwona amebeba begi anaingia chumba cha Florian, akatoka nalo baada ya dakika 20 bila kuuliza chochote. Moja kwa moja wakajua begi hilo aliwekwa Hajirati ndani yake. Print hiyo picha ya huyo kijana, tutaanza naye, tunaomba na majina yake kamili. Kitendo hiki kikafanyika mara moja, picha ikatolewa na askari wakachukua majina na kuondoka zao tayari kwa kuanza kazi nyingine. Tayari tunafanyaje? Kazi rahisi. Hakikisha unamuua kiakili sana bila mtu yeyote kuhisi wala kugundua. Nipe mbinu. Nurini, nikupe vipi mbinu? Mbona njia zipo nyingi? Mtupe ghorofani adondoke. Nenda naye pale Taijal Mall. Ghorofani? Ndio, kazi rahisi. Tena ufanye upesi. Hakuna tabu, nitajaribu. Usiseme utajaribu, fanya kazi Nurini. Ahmed alikuwa mbioni kuuliwa kifo kibaya sana cha kutupa ghorofani na Nurini ambaye kwa wakati huo walikuwa marafiki wa faida ama friend with benefits kwa kimombo. Hapo hapo Nurini akampigia simu akidai kwamba amemkumbuka na anataka kufanya naye ngono. Hapana Nurini, siwezi. Naomba mchezo huu tuache. Siwezi kuendelea, ninampenda Isurati. Ahmed akagoma siku hiyo, hakutaka tena mazoea na Nurini. Alimkemea shetani kwa nguvu zake zote. Akili yake ikasafiri nyuma kwa kasi ya ajabu. Akakumbuka penzi lake na Hajirati. Akajiona alivyomsaliti kwa kulala naye Nika Golden. Leo hii jambo hilo limejirudia tena kwa staili ile ile. Akapiga moyo konde. Stop. Akiwaambia kwamba kuna makosa mengi ya kufanya binadamu, lakini sio kwa kurudia yale yale. Hapo hapo akakata simu na kumtafuta Isurati hewani, akamwambia kwamba anampenda mno, yaani anampenda sana, nakupenda sana Isurati. Sitaki kukusaliti, naomba uwe mke wangu. Ahmed alizungumza maneno haya kwa uchungu na hisia kali sana.
Akimaanisha kile alichokuwa anakisema, alijihisi ni mkosaji sana wa kulala na Nurini. Usiku wa siku hiyo alizungumza vitu vingi sana na Nusrati. Kwa katikati ya usiku akasikia kishindo kikubwa mlangoni. Aliposimama kutoka kitandani, kwa macho yake akashuhudia mlango wake umepigwa teke. Ukafunguka, wakaingia wanaume watano wenye ndevu wakiwa na bastola mikononi mwao. Wakamsogelea na kumfunika na kitambaa cheusi usoni. Alipojaribu kurukaruka na kupambana nao, akatulizwa na kitako cha bastola kichwani. Hapo hapo akapoteza fahamu. Sina jinsi. Itakuwaje kama asipopatikana? Nitakuwa nimejaribu sina la ziada cha kufanya, lazima mwanangu apatikane. Lakini tutafute mbinu nyingine ya kutafuta pesa, mume wangu. Sio hilo jambo nataka kulifanya. Mbinu gani? Hebu niambie nifanye nini? Kesho nitakujibu. Niachie mimi, nimekwambia. Kesho watakuja watu wa benki kuangalia nyumba. Baba Hajarati, hivi ikitokea hujampata ama mfano umempata, hizo pesa utalipa vipi? Kwa hiyo niache? Sina maana hiyo. Kumbe una maana gani sasa? Ujue nashindwa kukuelewa. Nyosha maelezo, kama una pesa nipe basi. Sina pesa. Basi niachie nitafute pesa. Nimekwambia kila kitu kitakuwa sawa. Ulikuwa ni mvutano mkali ndani ya chumba cha Baba Hajarati na mkewe. Hakuna mtu hata mmoja kati yao anayeweza kuamini kwamba binti yao amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Walimtafuta binti yao mpaka wakachoka. Jeshi la polisi mkoani Arusha lilizidi kupukutisha pesa zao kila siku wakidai kwamba wangempata Hajarati, lakini wapi. Hakukuwa na matumaini yoyote Hajarati kuonekana mahali popote pale. Vichwa viliwauma sio masihara. Hakuna hata mmoja kati yao aliyethubutu kupata lepe la usingizi. Ratiba yao ilikuwa ni kila siku kuripoti kituo cha polisi kuuliza ni wapi wamefikia, lakini matokeo yake yalikuwa ni yale yale. Kuzunguka huku na kule halikuwa zoezi jepesi kama alivyodhani. Hapo pesa ilitumika, walimwaga fedha katika vyombo vya habari mbalimbali kama radio, TV na kwenye magazeti. Ndani ya wiki moja wakawa wameteketeza shilingi milioni 7 za Kitanzania, jambo ambalo halikuwa la kawaida kabisa kutokea. Pesa zikaanza kupungua taratibu. Mzee Mpila hakuishia hapo, akauza gari lake ili amsake mwanaye. Mali kwake havikuwa na kitu kabisa. Alikuwa yupo radhi abaki maskini kuliko kumwacha binti yake ambaye mpaka wakati huo hakujua ni wapi alipo. Walizidi kutaabika mpaka wanapopita mwezi haukuwa na dalili yoyote ile Hajarati kupatikana. Hapo ndipo mzee Mpila akapata wazo jipya la kuweka hati yake ya nyumba benki ili apate mkopo, akiamini atakoja wapelelezi kutoka idara mbalimbali. Swala hilo alivyomshirikisha mkewe akalipinga. Hakuwafiki hata kidogo. Alipoishi siku atalala nje, kwani tayari alishakata tamaa. Mke wangu, nyumba kitu gani? Pesa kitu gani mbele ya mtoto wetu? Nina uhakika huko alipo anateseka, anahitaji msaada wetu. No way. Vipi kama ametoroka mwenyewe kwa hiari yake? Namfahamu Hajarati, hawezi kufanya hivyo, yani hawezi kufanya upuuzi. Ana ujinga fulani fulani na ufahamu, lakini hawezi kufikia huko. Tutalipaje hiyo pesa? Niachie mimi, nishakwambia. Haukuwa utani. Kila alichokisema mzee Mpila alikifanyia kazi. Kulivyokucha asubuhi na mapema, akanyosha mpaka makao makuu ya benki ya CRDB. Aliamini benki hiyo ndio ingempatia mkopo kwa mara nyingi pesa zake huzihifadhi humo. Ingawa alimfahamu, lakini ilitakiwa afuate taratibu zote za kibenki kama kujaza fomu na kuangalia mali zote ambazo angetaka kuziweka bondi ndipo mkopo utoke. Umesema unahitaji mkopo wa milioni 20? Ilikuwa ni swali kutoka kwa afisa mikopo Bwana Ezra Kimboka. Alikuwa ni kijana mdogo mtanashati, kanyonga tai vizuri kooni, shati jeupe. Ndani ya ofisi hiyo walikuwa wawili tu, ambapo kulikuwa na kiyoyozi kikali sana. Ndio, nadhani unajua taratibu za kibenki. Naelewa wewe ni mteja wetu, inabidi ujaze na tutatuma vijana wakaangalia nyumba yako. Sawa. Mbona kama haupo sawa mzee wangu? Wewe acha tu mwanangu. Kuna nini? Una hakika na unachokitaka kukifanya? Bwana Ezra Kimboka akaanza udadisi kidogo. Alitaka kujua ni kitu gani kinamsumbua mteja wake, japokuwa alijua kwamba sio swala lake kujua mambo ya wateja. Nitafanyaje unadhani? Kuna nini mzee wangu? Nishirikishe, naweza kukusaidia hata kwa mawazo. Hapana, usijali mwanangu. Sawa, kama ndio hivyo inabidi kesho uje na mama hapa uje kusaini passport size pamoja na barua ya serikali za mitaa. The rest vipo humu kwenye karatasi. Asante. Mzee Mpila hakuwa na raha hata kidogo. Furaha yake ikatoweka ghafla. Alichokuwa anakiwaza kwa wakati huo ni binti yake Hajarati. Lakini pia upande mwingine wa pili alifikiria nyumba yake ambapo asingeweza kurudisha mkopo huo ingepiga mnada. Hakuwa na jinsi.
Ilibidi amalize alichokianza. Hiyo ndio ilikuwa sifa ya mzee huyu jasiri, hakukubali kushindwa kitu. Aliporejea nyumbani kwake na kumwelezea mke wake ilikuwa tatizo lingine kubwa. Mkewe alichukizwa mno, akagoma na kwenda kusaini sahihi yake. Kwa hiyo nakwenda ama huende? Mzee Mpila akauliza kwa ukali kwa akimtazama mkewe usoni. Siendi. Kwa hiyo mtoto tumwache Baba Hajirati? Kama huendi basi nitajua cha kufanya, lakini lazima huo mkopo niuchukue. Hakukuwa na njia nyingine za kumzuia mzee huyu mwenye msimamo mkali. Hilo mkewe alijua. Alipojaribu kumshawishi usiku wa mahaba na kutaka afanye tendo la ndoa, mzee aligoma. Niache, nimechoka. Baba Hajirati, nina mawazo, siwezi. Jitahidi kidogo, mimi ni mkeo. Mke wangu? Hapana, sio huwezi ukapinga jambo hilo unalotaka kulifanya. Tena mtoto wetu, siwezi, niache kwanza. Mzee aliongea kwa uchungu huku machozi yakitaka kumlenga. Mkewe alipojaribu kumshawishi ilishindikana, msimamo ukawa pale pale. Mpaka kuna kucha hakuna hata mmoja kati yao aliyepata usingizi kama walivyoahidiana. Vijana watatu kutoka benki wakafika ili kuhakiki nyumba hiyo, wakaingia ndani na kufanya ukaguzi, walivyoridhika wakaondoka zao. Cha ajabu asubuhi hiyo mama Hajirati akawa amekubali kuunga mkono mumewe. Wote wakaongozana mpaka benki ili aweke sahihi. Kila kitu kilivyokamilika wakarudi nyumbani ili wakasubiri pesa iingizwe kwenye akaunti. Mkuu, kuna watu wanahitaji kuzungumza na wewe. Wakina nani? Sawa, waambie wapite. Ndani ya ofisi hiyo kubwa, nyuma ya kiti juu ya ukuta kulikuwa na picha kubwa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pembeni kidogo kulikuwa na picha za marais wengine tofauti tofauti. Ilikuwa ni ofisi kubwa kiasi yenye hadhi zote. Juu ya kiti cha kuzunguka aliketi mwanaume mrefu mweupe. Mezani kwake kulikuwa na redio upepo pamoja na kompyuta mbili, moja mpakato nyingine kubwa. Ilikuwa ni asubuhi sana. Baada ya kupata taarifa wageni kutaka kuingia, akajiweka vizuri na kusubiri kidogo, mlango wake ulifunguliwa. Akaingia mzee mmoja maji ya kunde akiambatana na mwanamke mtu mzima kiasi. Wakatembea kidogo. Karibuni sana, mimi naitwa Mr. Mohamed Kajeme. Mwanaume huyo akasimama na kuwapa mikono, akawakaribisha viti vya wageni wakaketi. Asante, mimi naitwa Mr. Mpila, huyu ni mke wangu. Karibuni sana. Mzee Mohamed Kajeme akaifunga mikono yake kwa pamoja na kuweka chini ya kidevu. Hilo ndilo lilikuwa pozi lake kama akitaka kusikiliza mtu kwa makini sana. Uzuri wa Yusrati Suleimani uliendelea kuumiza vichwa vya watu. Wazee kwa vijana walimiminika dukani hapo alipokuwa anauza vipodozi na manukato. Hilo lilikuwa wazi kabisa, kama siku akikaa leo ni lazima umati wa watu utajaa. Licha ya kuwa rembo, lakini jinsi alivyozungumza kwa pozi ilifanya kila mteja apende huduma yake. Yusrati hakujua kununa, aliongea na wateja vizuri na alitabasamu muda wote. Hiyo ndio ilifanya wazazi wake wazidi kumpenda na kumtumia yeye dukani hapo. Mbali na hapo, hakuwahi kusababisha shoti ya aina yoyote ile. Wanaume walikuwa wanamtongoza kwa kumsifia kwake ilikuwa kawaida. Hakushtuka kwani tayari alikuwa amezoea. Kilichowafanya wanaume waweze kupata nafasi nzuri ya kuzungumza naye ni muda wa chakula cha mchana ambapo hutoka na kwenda kula chips kuku kwenye mgahawa wa Mpemba uliokuwa jirani kabisa na duka lao la hapo Kariakoo. Yusrati, ushalipiwa. Mpemba alikuwa anakaanga chips alimwambia Yusrati baada ya kufika siku hiyo na kutoa pesa, jambo ambalo lilimshtua sana. Nimeshalipiwa na nani? Kijana mmoja hivi. Mrudishie pesa yake. Sina shida na kulipiwa. Sawa. Nikakuwekea nini sasa? Humo ndani yake vile vile ama? Mpemba aliuliza kwa lafudhi ya kwao. Ndio, pilipili weka nyingi sana alafu juu kuku. Juzi jana kuku alikuwa na chumvi nyingi. Ndani ya mgahawa huo alifahamika kwa walimzoea akiwa ameketi mwenyewe meza ya mwisho, akatokea kijana mmoja maji ya kunde akakaa pembeni yake. Mambo poa, umependeza. Asante, mimi naitwa Gaspar. Nashukuru kukufahamu. Unaitwa nani? Kufuatia hapo Yusrati akanyamaza, hakujibu lolote. Jambo hilo kwake alitafsiri kama bugdha. Chakula kilivyowekwa mezani akasimama mpaka nje na kunawa mikono. Alipomaliza kula hakutaka kumwongelesha jamaa aliyekaa pembeni yake kwenye kiti anamtizama. Hiyo haikuwa mara ya kwanza kusumbuliwa na wanaume tofauti tofauti wakiingia na gia zao, lakini waliambulia vibuti. Kila siku simuoni aliachana na Ahmed akimwambia kila kitu kilichokuwa kinaendelea nchini Tanzania. Akaambia wanaume wote wanamsumbua na kumtongoza. Baby, ndio. Kuna mkaka anaitwa Muba ndiye aliyepokea pesa. Sasa wewe ukaambia nini? Nimwambia nina uwezo wa kulipa, sina shida. Mwambie akome, nitumie namba zake. Sawa baby, nakutumia, nakupenda sana Ahmed. Nusrati hakutofautisha na mtoto anayedeka. Kweli alimdekea sana Ahmed kuliko kawaida, lakini siku moja akiwa amemaliza kula chakula cha usiku akamtafuta Ahmed hewani, lakini simu iliita bila kupokelewa. Simu iliita tena na tena, hatimaye ikazima kabisa. Ahmed hakupatikana tena hewani. Wakati wa Jerati kuuawa ulifika. Kazi ya kupakia madawa ya kulevya kusambazwa nchi tatu kama China, Israeli pamoja na Afrika Kusini ikawa imetimia. Alipofikishwa nchini Afrika Kusini jijini Cape Town, alipakiwa kwenye moja ya fuso ndani ya mfuko mkubwa wa matakataka. Gari hilo lilitembea umbali wa kilomita 90 kutoka kabisa nje ya jiji la Cape Town, wakiwa na nia ya kwenda kummaliza kabisa kwa kumpiga risasi ama kumwacha katikati ya msitu mkali, wakiamini huko hangeliwa na wanyama pori. Gari kubwa aina ya fuso lilikuwa katika mwendo wa kasi ajabu. Nyuma yake lilibeba matakataka ambazo zilikuwa zinakwenda kutupwa nje ya mji kabisa. Hakuna mtu alielewa kwamba katikati ya takataka hizo kuna binadamu yupo. Hata askari wa usalama barabarani waliposimamisha gari hilo zaidi ya mara 10 hawakuelewa lolote. Hakuwa na mtu yeyote aliyejua isipokuwa dereva utingo na utingo wake. Safari ilichukua lisali 1.5 mpaka kufika kijiji kilichoitwa Nazareti. Walikita jina hilo sababu ya uchache wa wakazi wa eneo hilo, lakini Nazareti kiliendelea. Kulikuwa na barabara za kisasa, huko ndipo walipanga wamwangamiza Hajarati. Walivyoacha barabara ya lami wakaingia ya vumbi. Mbele kidogo kulikuwa na mto mkubwa unaopitisha maji. Wakapaki gari kando na kuteremka. Wakaweka bastola zao viwango vya kuzuia isitoe mlio mkubwa na kusogea mpaka nyuma ya gari. Mshushe, yupo kwenye mfuko gani? Jamaa mmoja alimuuliza mwenzake. Ule pale mweusi. Panda tumteremshe. Sawa. Wakaelewana wakiwa wanazungumza lugha ya Kizulu. Mmoja akapanda nyuma na kuanza kumvuta mifuko mifuko mpaka mfuko mkubwa katikati akavuta kwa nguvu. Nisaidie basi, njoo, njoo shika hapa. Zoezi la kumtoa Jeradi ndani ya gari lilikuwa gumu kidogo. Mfuko ulikuwa mzito. Hata hivyo walijitahidi kuvuta mfuko huo. Wakafanikiwa na kuushusha, wakaburuza karibu na mto na kuacha katikati ya sura ya Jerati ikionekana. Pele, kazi kwako. Kauli hiyo ilimfanya jamaa huyo anaitwa Pele amtizame Hajarati aliyekuwa amelala hajitambui kabisa ndani ya mfuko, akakoki bastola yake na kuelekeza upande wa Hajarati. Pyu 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 pyu. Zilikuwa ni risasi 9, zote zilipenya mwilini mwa Hajarati bila huruma. Pele akafyatua tena risasi ya mwisho, mfuko mzima ukajaa damu. Wakasogea karibu ili kuhakikisha kama Hajarati amekufa tayari. Tayari, naona kazi imeisha. Mtupe mtoni, mpigie bosi. Hilo ndilo jambo lilofanyika. Hajarati akasukumizwa akiwa ndani ya mfuko wa nailoni.